Thamani, damu ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, asiye na kunyanzi, yaani damu ya Yesu Kristo. Nataka nikwambie wewe ni wa thamani kuliko vitu vyote duniani. Kwani huyu Yesu ni mtu gani? Huyu Yesu yukoje? Leo tunaangalia ukweli wa kushangaza kuhusu Yesu. Sikia nikwambie, mtu huyu ambaye aliishi miaka 2000 iliyopita kwenye sayari hii, mtu ambaye ndani ya Biblia amekuwa na majina mengi sana. Utashangaa sehemu nyingine ameitwa maji ya uzima, utashangaa sehemu nyingine ameitwa mwana kondoo wa Mungu, utashangaa sehemu nyingine ameitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Utashangaa sehemu nyingine ameitwa Simba wa kabila la Yuda, lakini utashangaa sehemu nyingine ameitwa Imanueli, sehemu nyingine ameitwa Mikaeli, sehemu nyingine ameitwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, sehemu nyingine ameitwa mkate wa uzima. Huyu mtu mwenye majina mengi hivi, huyu ni nani hasa? Huyu Yesu. Unajua, tunapokuja katika ulimwengu wa kidini kumekuwa na mchanganyiko mkubwa. Wapo ambao wanajua Yesu ni nabii, wapo ambao wanajua Yesu ni mwana wa Mungu, wapo ambao wanasema Yesu ni Mungu, wapo ambao wanasema Yesu ni Masihi. Kila mmoja analo jibu lake juu ya huyu mtu anayeitwa Yesu. Nikashangaa wanafalsafa nao, wanafalsafa zao wanasema ya kwamba Yesu ni miongoni mwa wanafalsafa waliowahi kutokea. Hii ni ajabu. Sasa je, Yesu hasa ni nani? Na huyu Yesu kwa nini alizaliwa kama mwanadamu? Je, alikuwepo tangu lini? Na je, kuna wokovu nje ya Kristo? Haya tutayangalia leo. Tutayangalia leo. Inamisha uso wako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, muda umefika, ninakualika ushuke mahali hapa, utukufu wako ukajidhihirishe. Mimi nikafe, lakini wewe Yesu ukapate kuonekana, kwa sababu wewe ulisema unapoinuliwa juu ya nchi utawavuta watu wote kwako. Sasa Masaya, kubali kuinuliwa Bwana, kubali kusema na watu wako wewe mwenyewe, mimi nikawe tu chombo cha kupitishia maneno haya. Neema yako Yesu yatosha. Tubariki sasa kwa jina la Yesu, amen. Ukweli wa kushangaza kuhusu Yesu. Ukweli wa kushangaza. Sasa utaniuliza mwinjilisti, kwa nini tujifunze sana habari za Yesu? Kuna umuhimu gani wa kujifunza huyu mtu anayeitwa Yesu? Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3 unayo majibu. Sikia nikwambie, Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Aha, ili tuwe na uzima wa milele ni lazima tujue habari za huyu mtu Yesu. Tumjue kwamba yeye ni nani, tumjue kwa nini alikuja ulimwenguni, tumjue kwamba yeye ana nafasi gani kwa mpango mzima wa wokovu. Ni lazima tumjue, na kama kuna kitu ambacho shetani hataki ujue ni kwamba Yesu hasa ni nani, maana anajua ukimjua vizuri Yesu, ukijua kwamba yeye ni nani, wewe utaokolewa, wewe utapata uzima wa milele. Na shetani hataki hilo, maana anataka wewe upotee. Lakini leo tutaingia kwa ndani sana ili tujifunze huyu mtu Yesu, ambaye kumbe kumjua yeye ni siri mojawapo ya kuwa na uzima wa milele. Tumjue hasa ni nani huyu Yesu. Huyu Yesu hasa ni nani? Sasa ngoja nikwambie siri hii. Swala la Yesu ni nani? Swali hili alikuanza leo. Ulimwengu umekuwa na maswali juu ya kumjua Yesu ni nani Hata wakati ambapo Yesu mwenyewe alipokuwa hapa katika dunia. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Pengine mafungu haya ningependa tuyasome. Wale wenye Biblia, fungua Biblia yako. Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Msomaji, twende kwa haraka kabisa. Mathayo sura ya 16, twende.
Mathayo 16:13, 17.
Inasemaje?
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema,
akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu wananena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Wakasemaje? Wengine wanasema ya kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni Yeremia au mmojawapo wa manabii.
wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwanena mimi ni nani?
Akawaambiaje? Ninyi mwaninena kuwa mimi ni nani?
Kuwa mimi ni nani?
Subiri nikwambie, Biblia inasema Yesu anawauliza wanafunzi wake, huko mnapopita watu wananinena mimi ni nani? Watu wananifahamu mimi kama nani? Anasema wengine wanajua ya kwamba wewe ni mmojawapo wa manabii, wengine wanakufahamu wewe ni Eliya, wengine wanakufahamu wewe ni Yeremia. Sasa Yesu anataka kusikia kutoka kwa wanafunzi wake ya kwamba wao nao wanamjua ya kwamba yeye ni nani. Akawauliza, na ninyi je, munaninena kuwa mimi ni nani?
Simioni Petro akajibu akasema,
Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simioni Bar-yona,
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
kwa kuwa mwili na damu haikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia, Petro akamwambia Bwana, kwa jinsi ambavyo sisi tunakujua wewe, wewe si mwanadamu wa kawaida, wewe sio Eliya, wewe sio Yeremia, wewe sio nabii, isipokuwa wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu Yesu akamwambia, umebarikiwa wewe Simoni Bar-yona, kwa sababu kujua jambo hili kunahitaji uwezo kutoka mbinguni, kunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, kunahitaji uwepo wa Mungu katika maisha yako ili uweze kunijua mimi ni nani. Kwa hiyo, kwa lugha nyingine, ili uweze kumwelewa vizuri kwamba Yesu ni nani, ni lazima ufungue moyo wako, uruhusu Roho wa Mungu aseme na wewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama tungewaita wanafunzi wa Yesu tukawauliza, ninyi munamfahamu kuwa Yesu ni nani?
Amina.
Wangesema tunamjua Yesu ni mwana wa Mungu aliye wapi? Aliye hai. Bwana asifiwe. Lakini hawa ni wanafunzi. Hebu tuende mara kidogo tumwangalie mtu mmoja, watu fulani wanaitwa malaika. Nyinyi malaika mulimtambua Yesu kuwa ni nani? Malaika mulimtambua Yesu kuwa ni nani? Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 21. Msomaji twende. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 21. Naomba twende pale kidogo msomaji.
Mathayo sura ya kwanza.
18 hadi 21, twende.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana,
kabla hajakaribiana, alionekanika na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
alionekana kuwa na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Naye Yusufu mumewe,
Naye Yusufu mumewe, kwa vile ambavyo alikuwa ni mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu amwache kwa siri.
kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo,
Sasa nisikilize rafiki zangu, ninapenda huu uchumba wa Yusufu na Mariamu. Bwana asifiwe.
amen, amen,
Bwana asifiwe. Biblia inaniambia ya kwamba hawa watu walipokuwa kwenye uchumba hawakukaribiana. Bwana asifiwe.
amen.
Siku hizi kuna uchumba wa ajabu. Unashangaa Mtu amepata mchumba wake tu, anaanza kusema mama, leo naenda kulala kwa mchumba wangu kule Nyakato, naenda kulala huko. Wewe alikwambia nani mchumba munaanza kulala? Naenda kulala kwa mchumba wangu, mchumba wangu, mchumba wangu, mchumba wa kulala naye. Nikashangaa siku hizi hata ndoa zinazofungwa mahali fulani, ndoa moja ilienda kufungwa, watu wameenda kufunga ndoa, mama ana mimba ya miezi 9, yuko pale mbele akaanza kulia uchungu. Akaanza kulia uchungu, analia uchungu, wakabeba wakakimbiza hospitalini. Mama anaenda kufunga ndoa, ndoa na mimba. He. He. Biblia inaniambia Yusufu kabla hawajakaribiana na Mariamu, maana walikuwa ni wachumba, akagundua ya kwamba Mariamu ana nini? Ana mimba. Sasa kwa sababu Yusufu ni mtu wake, akasema nisimwaibishe, nisimfezeshe, nitamwacha kwa siri. Alipokuwa akifikiri hayo, nini kilitokea? Twende msomaji.
Basi alipokuwa akifikiri hayo,
Basi alipokuwa akifikiri hayo,
tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto
tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akasemaje?
akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu,
maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, na wewe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Haya yote yamekuwa
Hayo yote yamekuwa
ili litimie neno lililonenwa na Bwana,
ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa kinywa cha nabii akisema. Haya, twende.
tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye watamwita jina lake Immanuel, yaani
naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi. Bwana asifiwe.
Amina.
Malaika anamwambia Yusufu, hayo yametimia ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa kinywa cha nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba. Sikia, miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa, kabla Mariam hajatunga mimba ya kumzaa Yesu, Mungu alitabiri kwa kinywa cha nabii Isaya. Kwa mujibu wa Isaya 7 mstari wa 14, anasema tazama, Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba. Ndiyo maana malaika anasema haya yamekuwa ili litimie neno, neno ambalo lilinenwa kwa kinywa cha nabii miaka 700 kabla ya tukio, ya kwamba bikira atachukua kitu gani? Mimba, naye atamuzaa mwana, naye ataitwa jina lake Immanuel. Sasa ukirudi hapo utakutana na majina mawili. Jina la kwanza ni Yesu, jina la pili ni Immanuel. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Immanuel tumeambiwa maana yake ni Mungu pamoja nasi. Yesu maana yake ni nini? Yesu sio Kiswahili. Yesu ni Kiyunani. Wale wengine wa Israeli, Wayahudi wanasema Yeyoshua. Kiswahili ni Mungu Mwokozi. Kwa lugha nyingine, huyo atakayezaliwa ataitwa Mungu Mwokozi. Mungu Mwokozi. Na ndio maana pale chini anasema ili litimie neno. Kabla anasema ya kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa nataka nikwambie jioni ya leo, pasipo Yesu hakuna wokovu kutoka dhambini. Wakati fulani ninakumbuka sana kisa hiki. Nilikuwa kijana mdogo sana wakati nasoma kule Machame Moshi. Ninakumbuka sana Moshi Kilimanjaro kule. Wakati ule sikuwa Msabato, of course, kwa sababu familia yetu sisi haikuwa ya Wasabato.
Baba yangu ni Mlutheran, alikuwa ameshafariki. Mama yangu alikuwa ni Mkatoliki. Na wakati nimekwenda Machame kusoma, siku moja ilikuwa ni jioni, jioni kabisa, jua linakwenda kuzama, jua linazama. Kibinti mmoja alipandisha. Wakati fulani nasema kama ingelikuwa ni sasa, ule mchezo ambao yule pepo aliucheza asingefanya tena. Lakini kwa wakati ule, nisikilize nini kilitokea. Binti yule akapandisha. Alipopandisha akaanza kukimbia kwenda kwenye makaburi. Wanafunzi wakamkimbiza, wakamkamata, wakamleta mahali fulani kwenye uwanja wa shule. Na unajua hilo lilikuwa ni tukio kubwa sana. Wanafunzi wote tukakusanyika pale. Kila mmoja wetu anataka kushuhudia nini kinachoendelea. Tulipokuwa tumekusanyika pale, mmoja wapo wa walimu akaanza kuongea na kale kapepo, akamuuliza unaitwa nani? Akasema mimi naitwa jina langu Makata. Makata eh. Makata eh. Wewe unaitwa Makata eh. Akamuuliza Bwana Makata, Bwana Makata, wewe unaiamini Biblia? Ninanukuu kile ambacho kilikuwa kinaongelewa pale siku hiyo. Wewe unaiamini Biblia? Makata akajibu akasema, Biblia ninaiogopa sana. Ikisomwa na mtu safi sisi tunakimbia. Bwana asifiwe. Lakini tena swali la pili likaja, Makata, wewe unamwamini Yesu? Unamwamini Yesu? Unajua jibu lilikuwa ni nini? Akasema hivi, ninanukuu alichojibu. Nakumbuka nilikuwa kijana mdogo sana, lakini mpaka leo sijasahau ile kitu. Yeye akajibu akasema ya kwamba Yesu tunamwogopa kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu kweli. Yesu ni safi, hakuna aliyekufa akafufuka kama yeye. Yesu anang'aa, miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa sana. Hivyo mtu safi anapoomba, Yesu anakuja, sisi tunakimbia. Kwa hiyo kama tungelimuuliza Makata, baadaye nitarudi kwenye Biblia hiyo, nimetoa tu kisa. Makata, Yesu ni nani? Angelikwambia Yesu ni mwana wa Mungu aliyeshinda kifo. Lakini je, Biblia inasemaje? Andika mafungu haya yatakusaidia. Marko sura ya 5. Na hapa nataka nikuonyeshe kwamba shetani hana urafiki pia. Marko sura ya 5 inaeleza kisa cha mtu ambaye alikuwa na mapepo, mtu ambaye alikuwa akiishi katika pwani ya Wagerasi. Na Biblia inasema mtu huyu ambaye alikuwa na mapepo usiku na mchana alikuwako makaburini akijikatakata kwa mawe na kupiga kelele. Yaani usiku wote hakuwa analala mtu huyu masikini. Shetani alikusudia kumharibu. Nami nataka nikwambie jioni ya leo, kazi kubwa ya shetani ni uharibifu. Kwa hiyo wewe kama unafikiri kwamba unaweza ukawa na urafiki na shetani, unajidanganya sana. Shetani si rafiki wa kweli. Shetani ni mharibifu. Wakati wote amekusudia kutuua. Sikia nikwambie, huyu mtu unaweza ukapiga picha, yuko kwenye makaburi usiku na mchana, lakini usiku wote anachukua mawe yenye ncha kali, anajikatakata kwa mawe, anajikatakata kwa mawe. Hebu piga picha namna alivyokuwa ameharibika. Alikuwa ameharibika kiasi gani? Anatia huruma. Lakini habari njema ni hii, siku hii Yesu na wanafunzi wake wakafika kwenye pwani ya Wagerasi, wakapita njia ile ile ambayo huyu mtu mwenye mapepo alikuwa anaishi. Kapita. Unajua nini kilitokea? Sikia. Wakati Yesu na wanafunzi wake wanaenda, ghafla jamaa akatokeza anaunguruma kama simba. Wanafunzi wakina Petro, wakina Yohana, wakina Mathayo wakakimbia. Maana waliona chuma kinaunguruma, wakakimbia. Lakini Yesu alisimama pale pale, Alipokuwapo akanyosha mkono wake, yule mwenye pepo akapiga magoti, mapepo yakalia yakasema, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe? Wewe ni mwana wa Mungu aliye juu, usitutese. Yesu akawaambia, ninawaamuru kwa jina la Yesu muondoke. Bwana, ninawaamuru mutoke mtu huyu. Bwana asifiwe. Nami nataka nikupatie siri. Ukihitaji kuwa huru katika maisha yako, uhitaji kuwa huru mbali na majini, mbali na mapepo, mbali na mizimu, tegemea jina la Yesu. Alijisema yeye ni nani? Huyu Yesu mwenyewe alijisema yeye ni nani? Andika mafungu haya, maana hatutayasoma sasa. Yohana sura ya 9. Katika Yohana sura ya 9 inaeleza kisa cha mtu ambaye alizaliwa akiwa kipofu. Biblia inaniambia kwamba wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanapita wakamwambia Mwalimu, Rabi, tumemkuta mtu huyu. Rabi, Rabi, ni nani aliyetenda dhambi kati ya mtu huyu na wazazi wake? Yesu akawaambia ya kwamba hakuna aliyetenda dhambi, lakini haya yote yametokea ili kazi ya Mungu idhihirike ndani yetu, kazi ya Mungu ijidhihirishe. Ndiyo maana haya yametokea. Sikia nikwambie rafiki zangu, sikia nikwambie, haya yametokea ili kazi ya Mungu idhihirike ndani yetu. Na unajua baada ya hapo Yesu akatema mate chini, akafanya tope, akampaka yule kipofu katika macho yake, akamwambia nenda katika birika la Siloamu ukanawe, nawe utapata kuona tena. Siloamu, nenda katika birika la yeye aliyetumwa. Siloamu, yeye aliyetumwa. Akaenda kwenye lile birika akanawa macho yake. Unaweza ukapiga picha nini kilitokea. Unaweza ukaona akifurahi kwa uponyaji, na wakati anafurahi watu wakamwona wakasema, jamani, huyu sio yule mtu ambaye alizaliwa akiwa kipofu, yule ambaye alikuwa anaombaomba hapa, mbona leo anaona? Amepataje kuona? Wengine wakasema hapana, huyu siye, isipokuwa anafanana naye tu. Yeye akawaambia, jamani, mimi ndiye. Bwana asifiwe. Chague Yesu. Sikia nikwambie. Wakamwambia nenda, wakarudi tena kwa Bwana, wakamwambia Bwana, mpe Mungu utukufu. Hebu tuambie basi, huyu mtu ndio amesema alikuponya yeye, wewe kwa habari zake unafikiri ni nani? Yeye akamwambia mimi najua huyu ni nabii. Akamwambia huyu ni nabii? Hapana, sisi tunamjua Musa tu. Huyu hapana, hapana. Huyu hatujua alipotoka, ila Musa tunajua alipofanyaje, alipotoka. Na Mungu hakuzungumza na huyu, Mungu amezungumza na Musa. Sisi tunamjua Musa tu, tunamjua Musa kwa sababu yeye akawaambia, jamani, mimi najua huyu. Akasema wewe ni mwenye dhambi, huwezi kutufundisha sisi, wewe ni mwenye dhambi, na hata huyo mtu wako aliyekuponya ni mwenye dhambi. Yeye akawajibu akawaambia, mimi ninajua neno moja tu, kwamba yeye ni mwenye dhambi, mimi sijui. Ninachojua ni kwamba mimi nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Najua hilo tu, mengine ni yeye. Ninampenda huyu Bwana. Sasa nisikilize, nini kikatokea? Wakamfukuza kwenye sinagogi. Walipomtoa, sasa nataka tusome mafungu haya, nini kilitokea, ili tuone Yesu anajiita yeye ni nani. Yohana 9:35. Msomaji, twende pale 9:35.
Akajibu akasema,
Naye akajibu akasema, ni nani basi nipate kumwamini?
ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye unayesema naye ndiye.
Yesu akamwambia, umemwona, naye unayesema naye ndiye.
Ndiye. Akasema, naamini Bwana.
Akasemaje? Na amini Bwana.
Akamsujudia.
Akamsujudia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa ulimjua Yesu kama nabii, unaweza ukawa ulimjua Yesu kama mwanadamu wa kawaida, lakini jioni ya leo ninataka nikupatie habari njema.
Amen.
Yesu ni zaidi ya nabii. Yesu ni zaidi ya nabii. Yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Sasa swali litakuja, mwinjilisti, sawa sawa, Yesu amesema hivyo, ni kweli, tumeona hivyo kwenye Biblia, ni kweli. Je, huyu Yesu alikuwepo tangu lini? Hapa napo kumekuwa na shida. Wengine wanajua ya kwamba Yesu alikuwepo baada ya kuzaliwa na Mariamu. Hata wengi ukiwauliza Yesu alikuwepo tangu lini, wanajua ya kwamba Yesu alikuwepo baada ya kuzaliwa na nani? Na Mariamu. Lakini je, Yesu alikuwepo tangu lini? Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 47. Twende msomaji haraka, muda unakwenda.
Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Twende.
Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu.
Hivyo ninyi hamusikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Aha, subiri. Kumbe kama wewe hutaki kusikia maneno ya Mungu, wewe sio wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Twende.
Wayahudi wakamjibu wakamwambia,
Wayahudi wakamjibu wakamwambia,
je, sisi hatusemi vyema ya kwamba wewe umsamaria nawe una pepo?
sisi hatusemi vyema ya kwamba wewe Yesu ni Msamaria, tena wewe Yesu una pepo?
Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu,
Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi ninamheshimu baba yangu, na ninyi munanivunjia heshima yangu,
na ninyi mwanivunjia heshima yangu. Wala mimi siutafuti utukufu wangu,
wala mimi siutafuti utukufu wangu.
yuko mwenye kutafuta na kuhukumu.
Yuko mwenye kuutafuta na kuhukumu.
Amin, amin nawaambia,
Amini, amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele.
mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia
Habari njema jioni ya leo, ukilishika neno la Mungu, ukalikubali neno la Yesu, hautaona mauti hata milele.
milele.
Twende.
Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo.
Wakamwambiaje? Sasa bwana mkubwa, tumekung'amua wewe una pepo.
Ibrahimu amekufa na manabii wote wamekufa, na wasema mtu akilishika neno langu hataona mauti milele.
Ibrahimu alikufa na manabii wote wamekufa. Alafu wewe unatuambia mtu akilishika neno lako hataona mauti hata milele.
Wewe mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu
Ina maana wewe ni mkubwa kuliko Ibrahimu wewe.
ambaye amekufa, manabii wamekufa.
Yaani ambaye Ibrahimu ambaye sisi tunajua ndio subiri basi na wewe usijifanye hujui.
Aya, twende sawa.
Unakwenda kama gari iliyo katika breki bwana. Sikia nikwambie, wewe baba yetu Ibrahimu amekufa, na sisi tunajua ya kwamba Ibrahimu ni baba wa nini? Wa imani. Amekufa. Wewe unasema eti mtu akishika neno lako hatokufa. Ina maana wewe Yesu unajifanya wewe ni mkubwa kuliko Ibrahimu. Sasa twende.
Yesu akajibu,
Yesu akajibu,
nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu,
Anayenitukuza ni Baba yangu, ambaye ninyi munanena ya kwamba ni Mungu wenu, wala ninyi hamukumjua huyo Baba, maana hamjamuona, lakini mimi namfahamu.
wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui nitakuwa mwongo kama ninyi,
Maana nikisema ya kwamba simujui Mungu, simujui Baba yangu, nitakuwa muongo kama nyinyi. Ehe.
lakini namjua na neno lake nalishika.
Lakini mimi namjua na neno lake ninalishika.
Ibrahimu baba yenu aliishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu,
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia,
Basi Wayahudi wakamwambia, sasa hivi wewe Yesu hata miaka 50 hujafikisha.
wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu?
Subiri, tangu umezaliwa hata miaka 50 hujafanyaje? Sasa Ibrahimu ulimwona wapi wewe? Ulimwona wapi? Twende.
Nawe umemwona Ibrahimu?
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia,
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia,
yeye Ibrahimu asijakuwako,
yeye Ibrahim asija kuwako, mimi niko.
mimi niko.
Kama hiyo Biblia ulionayo, pigia sentensi yeye Ibrahim asija kuwako, mimi niko. Kama hiyo Biblia ulionayo ni yako, pigia mstari sentensi hiyo. Sasa nisikilize vizuri. Jambo la kwanza, Yesu anawaambia Wayahudi, Ibrahim alishangilia kwa jinsi atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Wayahudi wanamuuliza, ni lini Ibrahim aliiona siku ya kuzaliwa kwake? Ni lini Ibrahim alifurahi? Kimsingi Yesu aliwarudisha Wayahudi kwenye kitabu cha Mwanzo 22, wakati Ibrahim ameambiwa aende kumtoa Isaka mwanaye kuwa kafara, na Biblia inatuambia walipokuwa juu ya mlima Moria, wakati Ibrahim amejiandaa kumtoa mwanaye kuwa sadaka, malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akamwambia asimchinje Isaka. Na Ibrahim alipofanya hivyo, alipogeuka nyuma akaona kuna kondoo dume pembe zake zimenasa kwenye kichaka. Ibrahim akaenda akamkamata yule kondoo akamchinja kondoo, akafa mahali pa Isaka. Kwa lugha nyingine, yule kondoo ambaye Ibrahim alimwona alimwakilisha. Jambo la pili ambalo liliwakasirisha Wayahudi kabisa ni sentensi ya Yesu ya kwamba yeye Ibrahim asija kuwako, mimi niko. Ukiendelea pale chini, Wayahudi wakaokota mawe ili wampige. Unajua kwa nini wanataka kumpiga na kwa nini Yesu alisema mimi niko? Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8. Nataka taratibu uelewe kile ambacho Yesu alikimaanisha.
Kutoka sura ya 3 7-8 inasema, Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri,
3:7 hadi 8. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao,
nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao,
maana ninayajua maumivu yao, nami nimeshuka
nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri,
ili niwaokoe na mikono ya Wamisri,
niwapandishe kutoka katika nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo ya maziwa na asali.
niwapandishe kutoka katika nchi ile hata nchi njema. Soma vizuri, wacha mbwembwe zako. Haya, twende msomaji.
Anasema kisha pana nchi.
Okay, twende mstari wa 13.
13. Haya, inasema hivi, Musa akamwambia Mungu,
Musa akamwambia Mungu. Sasa ile mstari wa 7 unaonyesha Mungu ameshuka kwa sura ya kijiti, anamwambia Musa ya kwamba nimeshuka ili niwaokoe wana wa Israeli, nimeona wanateseka.
tazama.
Kama vile ambavyo nataka niwaambie wenyeji wa Nyakabungu, Mungu ameshuka, anahitaji kuwaokoa. Ameona mateso yenu, ameona huzuni zenu, ameona maumivu yenu, ameona vile shetani alivyowafunga, anahitaji kuwaweka huru. Bwana asifiwe.
Amina.
Mstari wa 13 Mungu akasemaje?
Musa akamwambia Mungu,
Musa akamwambia Mungu, tazama,
tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli
nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu,
na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza
nao wakaniuliza jina lake huyo Mungu ni nani?
jina lake ni nani, niwaambie nini?
Sasa mimi ni wajibu nini?
Mungu akawaambia,
Mungu akamwambia, sio akawaambia Bwana.
akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli,
Akasemaje? Ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
mimi niko amenituma kwenu.
Ndiyo maana Wayahudi walipomsikia Yesu anasema mimi niko, wakajua ya kwamba aha, kwa lugha nyingine Yesu anasema yeye ndiye aliyesema na Musa kwenye sura ya kijiti kwamba mimi niko ambaye niko, nimekutuma, nenda kawaambie Wayahudi mimi niko, nimefanyaje?
Kwa hiyo kumbe Yesu ndiye aliyeongea na Musa. Yeye ndiye aliyejitambulisha mimi niko, na kwa Wayahudi anajitambulisha mimi niko. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwepo tangu kuwekwa misingi ya dunia. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen. Isaya sura ya 5
Sura ya 55 ya 5 yapi yale?
aya 55 8:11. Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
wala njia zenu.